Innama dunya hilmun, hii dunia hii ni kama ndoto. Dunia ambayo tunaoishi hivi sasa, tunaishi kana kwamba tumo ndani ya ndoto. Na ndio maana leo ahbabi fillah, maisha yetu toka mtu anazaliwa mpaka anakuja kufa, mambo mengi yanakuja yanampita mpaka siku malakul mauti anamtelemkia. Lakini akhera ndio sehemu yenye maisha ya kudumu ya milele na milele, ndio sehemu ambayo mtu atakwenda kuishi kwa uhalisia wa mambo ambayo atayaona kwa jicho lake mwenyewe. Lakini Hasan Basri anamwambia Umar ibn Aziz, na ananiambia mimi na wewe, wa nahnu fi adghath al-ahlam, lakini na sisi tupo katika hii dunia katika ndoto zilizokuwa zimetofautiana katika fikra, kwa roho zilizokuwa mbaya na nzuri, roho za husda, roho za kibri, roho za hikdi, roho chafu, roho mbaya, kana kwamba sio katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa ukijiona kwamba ukiamka ukishinda wewe na Qur'ani mashariki na magharibi. Ona umma wa Kiislamu leo kwenye mipira wakoje, ibada zao na wakati wa swala inapokuwa imeingia na wakati wa mipira wakoje. Utadhani wakiingia msikitini kwa baadhi ya nyakati fulani unaweza ukadhani masahaba, lakini nje ya msikiti utaona kwenye magesti huko, kwenye maklabu huko, kwenye mambo ya haramu huko. Wengine ukija kuonyeshwa kwenye picha kwamba shekha, angalia, wanatoka nje ya mji, utashangaa unaomba huyu alikuwa analia msikitini huyu. Mambo machafu, lakini matamanio ya nafsi yanamfanya mtu kufikia hatua hii. Wewe ikitokea unaona mstari unaokwenda sio, kwa sababu wewe ni mwanadamu, huwezi kuwa malaika. Rejea kwa Allah, rudi katika mstari ule ambao Allah alikuwa ametaka uende. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, Mola wetu tunaomba utusamehe sisi, lakini sio sisi tu, na ndugu zetu waliokuwa wametangulia mbele ya haki. Wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu, lakini Mola wetu usijalie katika nyoyo zetu vifundo kwa wale ndugu zetu ambao walikuwa wameamini. Sasa sisi tukishikamana wasia hizi, ndugu zangu, ni sababu ya kufaulu duniani na siku ya Kiyama.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.